Yes.
Simama juu. Tunaanza kufanya huduma ya kuvunja. Sawa? Sawa?
Na usimwangalie mtu tena, utakaa huko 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 huko.
Unasema tukae huko huko kwa sababu tuko wengi, tukisema mje mbele hapa tunamaliza lisaa.
Damu ya Yesu.
Ngoja, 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 ngoja. Tunataka Father atoe baraka kwanza kwenye ardhi kama kuhani. Uongo kweli? Na ndio maana tumemwona tukafurahi. Uongo kweli? Hiyo ni furaha ya kiroho kabisa. Uongo kweli?
Sawa.
Tunataka atoe baraka kwenye ardhi, baraka ya kikuhani. Mimi nilikuwa nafanya hapa kitu kinaitwa normal blessing. Huyu ana canonical blessing. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Inua, inua. Usiimbe mwalimu, usiimbe kwanza kwa sababu ya muda.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumewafuatilia kwa njia ya radio, tumewasikia kabisa live. Nipongeze sana, imeenda vizuri kabisa. Nimesikia wakifanya toba juu ya ardhi, lakini baadaye na kuinenea yaliyo mazuri juu ya ardhi. Amina. Lakini pia sister aliniambia saa 12 radio itakuwa inaendelea na vipindi vingine. Kwa sasa tutaruhusu radio, nadhani imekaribia saa 12, ili wanarudi wana vipindi vingine wanavyoendelea. Sisi tutaendelea na sehemu iliyobaki, ambayo sasa huo udongo tayari umeshavunja kumbukumbu zote mbaya na ukaunenea mazuri. Amina. Sasa haurudi nao nyumbani, kuna ambacho tutakifanya hapa. Amina. Kuna wenzetu ambao wanatufuatilia kwa njia ya radio. Basi sasa tunawarudisha katika studio zetu ili kuendelea na vipindi vingine. Wakati huo praise, tunaweza tukapata wimbo wote ule wakati tunajipanga kweli.
Tupe nyimbo fupi ya kuabudu watu wazame kwa ajili ya huduma pastori. Na huko mahali uliko huduma tutafanya kama dakika 5 tu.
Damu ya Yesu inanena mema.
Yes.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Yatutakasa hiyo damu inanena mema. Yatusafisha hiyo damu inanena mema. Damu yako Yesu inanena mema. Katika ardhi zetu damu inanena mema. Damu inanena mema.
Nimekwambia usimwangalie mtu, zama kwenye ulimwengu wa roho. Zama kabisa. Umeshatoka. Umepiga hatua moja.
Ili uzima kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndugu zako, unakwenda kukiri uweza. Usimwangalie mtu mwingine yoyote.
Ndio.
Nguvu itakuja hapo mahali ulipo. Nguvu itaenda kule nyumbani. Nguvu itaenda kwenye kazi na biashara. Itaenda kila mahali. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ukombozi wako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ukombozi wako.
Umenikomboa.
Umenikomboa, umekomboa ardhi yangu, umekomboa familia yangu,
Umekomboa ardhi yangu. Umekomboa familia yangu. Umekomboa kizazi changu.
umekomboa kizazi changu,
Umenikomboa na mimi pia.
umenikomboa na mimi pia.
Bwana Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa sababu ya uzima huu, kwa sababu ya mamlaka haya uliyoachilia juu yangu ili niwe mzima tena.
Bwana Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa sababu ya uzima huu, kwa sababu ya mamlaka haya uliyoachilia juu yangu ili niwe mzima tena.
Asante, maana sitakufa tena
Asante, maana sitakufa tena
kwa magonjwa ya Misri, sitakufa tena kwa umaskini, sitakufa kwa ajali, ajali ya moto, ajali ya magari, ajali ya maji.
kwa magonjwa ya Misri, sitakufa tena kwa umaskini, sitakufa kwa ajali, ajali ya moto, ajali ya magari, ajali ya maji.
Baba.
Kama tulianguka au tuliangushwa, tujue kuna kuinuka tena. Hata wewe uliingia kaburini mara moja tu, ukashinda mauti na kifo. Ndio maana tukawa hivi tulivyo kwa ufufuko wako. Tena ukatujalia zawadi kubwa ya tunda la ufufuko, ukatuambia amani iwe kwenu. Tunatamani huyo ambaye ni mgonjwa miaka na miaka apokee uponyaji wako ili amani itawale. Huyu mwenye madeni uliyetulipia deni ya kara, amani itawale. Mafarakano kwenye ndoa, amani ikatawale. Kule kwenye kesi na kila mahali, ili hayo na mengine tuliyoandika kwenye karatasi zetu yapate kibali chako. Tunajinyenyekesha kwanza mbele yako tukiomba toba na msamaha. Wewe uliyekuja kutuita sisi wakosefu kwa toba, Yesu wa Ekaristi utuhurumie. Wewe uliyekuja kutuonesha njia iendayo kwa Baba na ukasema ndiyo njia, kweli na uzima, hakuna awezaye kuja kwa Baba yako na Mungu wetu mbinguni bila kupitia wewe. Yesu wa Ekaristi utuhurumie.
Yesu wa Ekaristi utuhurumie.
Wewe unayeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, maana kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi. Na hata hivi punde ulipokea maombi ya Mama Bikira Maria ukasitisha mvua ile kubwa, na sasa tukawa na hali hii. Yesu wa Ekaristi utuhurumie.
Yesu wa Ekaristi utuhurumie.
Yesu wa Ekaristi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na tufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Na wote tuseme, E Yesu unirehemu.
E Yesu unirehemu.
Sawa sawa na fadhili zako,
Sawa sawa na fadhili zako.
kiasi cha wingi wa rehema zako.
Kiasi cha wingi wa rehema zako.
Shika sasa hiyo bahasha yako mkono wa kulia, kuinyoosha juu kiasi cha kutokuchoka, na wa kushoto unaweza kuweka kifua. Rudia, E Yesu Ekaristi unirehemu. Sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase na dhambi zangu, dhambi kubwa na ndogo, za mauti na zile nilizotenda kutokana na mazingira. E Yesu nihurumie. E Yesu unisamehe. Wasamehe wenzi wa maisha, baba na mama na watoto kwenye familia, wa baba mmoja na mama mmoja, na waliozaliwa na mzazi mmoja. Bwana utusamehe, mimi na baba yangu na mama yangu na ndugu zangu wote. Bwana.
Utusamehe. Wasamehe babu na bibi waliyemzaa baba, waliyemzaa mama, na ndugu wote wa baba na ndugu wote wa mama, wa baba mmoja na mama mmoja, na waliochangia nao mzazi mmoja. Bwana uwasamehe. Samehe na wakwe zetu, ndugu wote, jamaa, marafiki, majirani, wafanyakazi na wote naohusiana nao kwa namna moja au nyingine. Bwana utusamehe. Samehe familia yetu, ukoo wetu, walio hai na waliotangulia. Bwana uwasamehe. Bwana utusamehe. Maana wewe ukihesabu maovu yetu, nani atasimama? Lakini kwako kuna msamaha na wingi wa huruma. Nami na familia yangu na ukoo wangu tunaukimbilia msamaha huo. Nami na mali ulizonipa, ikiwepo ardhi, ikiwepo nchi uliyenikabidhi kama urithi, uliyenikabidhi kwa kuilipia kodi, ulionikabidhi kwa kuinunua, ambapo juu ya hiyo ardhi, juu ya hiyo nchi nimepangisha nyumba ya kulala, sehemu ya biashara. Juu ya hiyo ardhi nimejenga nyumba ya kulala, ya kupangisha. Bwana utusamehe. Maana wewe ukihesabu maovu yetu, hakika hakuna atakayesimama, lakini kwako kuna msamaha na wingi wa huruma, na ukimbilia msamaha huo. Kwa maana naiona waziwazi dhambi yangu, nimekutenda dhambi Mungu wangu, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki kila unaponena, na kuwa safi utoapo hukumu zako. Hata kama niliumbwa katika hali ya uovu, au labda mama alinichukua mimba hatiani, naomba toba na msamaha. Ee Bwana Yesu, ulichomwa ubavu kwa mkuki, ikatoka damu na maji. Naomba hayo maji yanioshe kuanzia utosi mpaka unyayo wangu, ili niwe mweupe kuliko theluji. Na kisha unitakatifuze kwa damu yako takatifu, damu azizi, damu isiyo na mawaa, kuanzia utosi mpaka unyayo wangu, mimi na familia yangu na makazi yetu na biashara zetu na mashamba yetu na mifugo yetu na miradi yetu, tutakatifuzwe kwa hiyo damu yako. Na kisha unifanye niwe chombo chako bora mikononi mwako, nikawafundishe wakosaji wengine njia zako, wenye dhambi warejee kwako. E Yesu, unisetiri, usiangalie tena uovu wangu wala dhambi zangu, na kuahidi kugeuka kukurudia wewe. E Bwana, nakuja sasa nikizitaja dhambi zangu binafsi, za ukoo, za familia tulizozitenda miaka na miaka, na ardhi ikaandika, na kwa jinsi hiyo tukashindwa kukusudia neno likathibitika. Tusamehe tu, tusamehe tu, tusamehe tu. Basi sasa mtaongozwa na nyinyi mtafuatilia kama tulivyofuatilia.
Tarudia nyuma yangu maneno haya, kusudia. Unaongea na Yesu peke yake hapa. Yeye anakusikia. Anakusikia.
Yamkini hata ulivyoungama jana, mengine ulishindwa kuyatamka. Ulitamani hata kule nyumbani waliobaki wafanye toba ya kweli. Yesu yuko hapa, hazuiliwi na chochote. Yamkini umejikuta leo kwa maneno, mawazo na matendo, umejikuta kuna mambo mengine ambayo hayafai. Yesu wetu ni mwenye huruma. Rudia nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kunipatia nafasi hii. U mbele yangu Bwana Yesu, umekuja kwangu, umekuja kunitembelea pamoja na dhambi zangu na maovu yangu na mateso yangu. Bwana Yesu, umekuja kwangu na uchafu wote nilio nao, uchafu wa nafsi, uchafu wa roho yangu, uchafu wa mazingira yangu, uchafu wa kazi zangu.
Na uchafu wote nilio nao, uchafu wa nafsi, uchafu wa roho yangu, uchafu wa mazingira yangu, uchafu wa kazi zangu.
Bwana Yesu, asante, maana umekuja kwangu na kuomba unisamehe mimi mwenye dhambi.
Bwana Yesu, asante, maana umekuja kwangu na kuomba unisamehe mimi mwenye dhambi.
Naomba toba na msamaha kwa ajili ya dhambi zote nilizozifanya.
Naomba toba na msamaha kwa ajili ya dhambi zote nilizozifanya.
Bwana Yesu, nimewadhulumu wengine, wewe unanijua, siwezi kujificha.
Bwana Yesu, nimewadhulumu wengine, wewe unanijua, siwezi kujificha.
Bwana Yesu, nakuomba unisamehe.
Bwana Yesu, nakuomba unisamehe.
Nimenyang'anya mali za watu, nimewatesa wengine, wafanyakazi, wafanyabiashara niliowaajiri.
Nimenyang'anya mali za watu, nimewatesa wengine, wafanyakazi, wafanyabiashara niliowaajiri.
Bwana Yesu, nimewatendea vibaya, ninakuomba unisamehe.
Bwana Yesu, nimetendea vibaya, nakuomba unisamehe.
Nimetenda vibaya kwa familia yangu, nimemtendea baba yangu, mama yangu mambo maovu.
Nimetenda vibaya kwa familia yangu, nimemtendea baba yangu, mama yangu mambo maovu.
Bwana Yesu, nakuomba unisamehe.
Bwana Yesu,
Nimetenda mabaya kwa mke wangu, kwa mume wangu, nimemwazia mabaya.
natenda mabaya kwa mke wangu, mume wangu, nimemwazia mabaya.
Bwana Yesu, nakuomba unisamehe, nihurumie pia, hata kuitesa familia yangu, kutesa watoto wangu.
Bwana Yesu, nakuomba unisamehe, nihurumie pia hata kuitesa familia yangu, kutesa watoto wangu.
Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba huruma yako.
Bwana Yesu, naomba unisamehe.
Nimetesa majirani zangu, naomba huruma yako, naomba unisamehe kwa njia ya neno lako.
Nimetesa majirani zangu, naomba unisamehe kwa njia ya neno lako.
Nimetambua dhambi zangu, nimetambua uovu wangu, na kuomba unisamehe uasherati na ukahaba.
Nimetambua dhambi zangu, nimetambua uovu wangu, kuomba unisamehe. Uasherati na ukahaba, naomba unisamehe.
Naomba unisamehe Yesu, mimi niliye mzinifu, na kuomba unisamehe, nihurumie Bwana.
Mimi niliye mzinifu, nakuomba unisamehe. Nihurumie Bwana.
Nimemtesa kaka na dada yangu.
Nimemtesa kaka na dada yangu.
Bwana Yesu, nimetumia mali yangu vibaya kuwatesa wengine, kuwanyanyasa wengine.
Bwana Yesu, nimetumia mali yangu vibaya, kuwatesa wengine, kuwanyanyasa wengine.
Bwana, nakuomba unisamehe, nirehemu e Bwana, mimi niliye muovu.
Bwana, naomba unisamehe. Nirehemu Bwana, mimi niliye mwovu, nimetoa mimba, nimemwaga damu, nimewashawishi wengine wakamwaga damu.
Nimetoa mimba, nimemwaga damu, nimewashawishi wengine wakamwaga damu. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe, Yesu nisamehe.
Nimewapunja wengine katika biashara yangu, nikawaibia.
Nimewapunja wengine katika biashara yangu, nikawaibia.
Yesu nisamehe, Yesu nisamehe.
Yesu nisamehe, Yesu nisamehe.
Nimekuwa mlevi na kile ulichonipa nikaenda baa kwa uasherati, nikamaliza yote, na watoto wangu wakateseka, wakaumia, wengine wakashindwa kusoma kwa kukosa ada.
Nimekuwa mlevi na kile ulichonipa, nikaenda baa kwa uasherati, nikamaliza yote, watoto wangu wakateseka, wakaumia, wengine wakashindwa kusoma kwa kukosa ada.
E Bwana, naomba unisamehe.
Ee Bwana, naomba unisamehe.
Wengine wakapoteza maisha
Wengine wakapoteza maisha kwa kukosa matibabu, ee Bwana, sababu hawana fedha.
kwa kukosa matibabu, e Bwana, kwa sababu hawana fedha. Nilifuja zile fedha, naomba Unisamehe, nimechukua fedha zangu ulizonipa wewe nikapeleka kwa waganga na kwa wachawi.
Nilifuja zile fedha, Naomba unisamehe. Nimechukua fedha zangu ulizonipa wewe, nikapeleka kwa waganga na kwa wachawi.
Naomba toba na msamaha.
Naomba toba na msamaha.
Nimewasingizia wengine Bwana, hata makuhani wako, hata watumishi wako wakaishi katika hali ngumu, wakateswa na kunyanyasika, wengine wakaugua.
Nimewasingizia wengine Bwana, hata makuhani wako, hata watumishi wako, wakaishi katika hali ngumu, wakateswa na kunyanyasika, wengine wakaugua.
Bwana, naomba unisamehe, naomba unihurumie, unihurumie Bwana, mimi niliye mkosefu, uko mbele zangu Bwana, naomba unitue huo mzigo Bwana.
Bwana, naomba unisamehe, naomba unihurumie, unihurumie Bwana, niliye mkosefu mbele zangu Bwana, naomba unitue huo mzigo Bwana.
Maanisha kabisa,
Wakati tunaendelea na dhambi zilizoathiri kizazi chenu au hata ukoo, endelea kutamka. Kuna watu hawatamki na Yesu yuko mbele yako anakuangalia utamki. Yesu wa Ekaristi anaangalia hata midomo. Ni kwa namna gani anataka kutakasa familia zetu leo. Eneo lililopita lilikuwa ni eneo la dhambi moja moja za mtu binafsi. Tunaenda dhambi za familia na ukoo ambazo zimeathiri familia, zimeleta mapatilizo katika familia. Anasema nami napatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Ziko dhambi zimeleta mapigo kwenye familia, vizazi vimeathirika kwa sababu ya dhambi hizo. Sema, Bwana Mungu wa baba zangu, Yesu wangu, Mungu Mwana, mtu kweli na Mungu kweli,
Mungu wa baba zangu, Yesu wangu, Mungu Mwana, mtu kweli na Mungu kweli, umesimama mbele yangu, unaniona,
umesimama mbele yangu, unaniona, unazijua dhambi za familia,
unazijua dhambi za familia, za ukoo na hata makabila.
za ukoo na hata na kabila. Ee Bwana, kwako kuna rehema, kwako kuna huruma, lakini kwetu tuna haya ya uso.
Ee Bwana, kwako kuna rehema, kwako kuna huruma, lakini kwetu kuna haya ya uso.
Tumeishi kwenye aibu kwa sababu ya madhambi fulani,
Tumeishi kwenye aibu kwa sababu ya madhambi fulani, dhambi za matambiko.
dhambi za matambiko. Mikono yetu imeonekana michafu
Mikono yetu imeonekana michafu kwa kushika matambiko, kwa kushika matambiko,
kwa kushika matambiko, kwa kushika matambiko, kwa kushika vitu vya matambiko,
kwa kushika vitu vya matambiko, vingozi, damu za wanyama kama mbuzi
vingozi, damu za wanyama kama mbuzi zimeonekana kwenye mapanda ya uso wetu.
zimeonekana kwenye vipande vya uso wetu.
Tumevalishwa vingozi, tuko kama vinyago, tumeathirika vizazi vyote,
Tumevalishwa vingozi, tuko kama vinyago. Tumeathirika vizazi vyote.
tumekuwa na hofu, tunaishi kwa uoga, kwa kuogopa miungu mingine, tunaogopa mizimu, hatuna imani kwako kabisa.
Tumekuwa na hofu, tunaishi kwa uoga na kuogopa miungu mingine, tunaogopa mizimu, hatuna imani kwako kabisa.
Tumejaa kanisani, tuna misa nyingi, lakini tukitoka tunakwenda kufukua makaburi, makaburi ya watu waliokufa,
Tumejaa kanisani, tuna misa nyingi, lakini tukitoka tunakwenda kufukua makaburi, makaburi ya watu waliokufa, tunawainua tena
tunawainua tena kwa ibada, tunawarudisha nyumbani.
kwa ibada, tunawarudisha nyumbani.
Leo mizimu imejaa nyumbani,
Hiyo mizimu imejaa nyumbani, imepiga watoto.
imepiga watoto. Leo tuna mazezeta, kuna matralila, kuna vichaa, kuna watu wanaongea wenyewe, wengine wanapiga kelele usiku,
Leo tuna mazezeta, tuna mataira, tuna vichaa, tuna watu wanaoongea wenyewe, wengine wanapiga kelele usiku, wanaitwa na mizimu, wanasumbuliwa na mizimu.
wanaitwa na mizimu, wanasumbuliwa na mizimu. Samehe Bwana dhambi za matambiko.
Samehe Bwana dhambi za matambiko.
Tumechukua ng'ombe zako tukalisha mapepo, tumechukua mbuzi zako tukayapa mapepo, tukala na mapepo, tukafanya sherehe na mapepo.
Tumechukua ng'ombe zako tukalisha mapepo, tumechukua mbuzi zako tukayapa mapepo, tukala na mapepo, tukafanya sherehe na mapepo.
Mapepo yakaleta balaa, yakaleta mikosi kwenye kazi zetu.
Mapepo yakaleta balaa, yakaleta mikosi kwenye kazi zetu.
Wengine tukaozwa kwa mapepo,
Wengine tukaozwa kwa mapepo, tukazini na mapepo, tukazini na mapepo, tukazini na majini,
tukazini na mapepo, tukazini na mapepo, tukazini na majini, tukaozwa kwa mizimu.
tukaozwa kwa mizimu.
Wengine Tuna mimba za kipepo, lakini tukitoka tunakwenda kufukua makaburi, makaburi ya watu waliokufa,
Wengine lakini tukitoka tunakwenda kufukua makaburi, makaburi ya watu waliokufa, tunawainua tena
tunawainua tena kwa ibada, tunawarudisha nyumbani.
kwa ibada, tunawarudisha nyumbani.
Leo mizimu imejaa nyumbani,
Hiyo mizimu imejaa nyumbani, imepiga watoto.
imepiga watoto. Leo tuna mazezeta,
Leo tuna mazeze, tuna mataira, tuna vichaa, tuna watu wanaoongea wenyewe,
kuna vichaa, kuna watu wanaongea wenyewe, wengine wanapiga kelele usiku,
wengine wanapiga kelele usiku, wanaitwa mizimu, wanasumbuliwa na mizimu.
wanaitwa na mizimu, wanasumbuliwa na mizimu. Samehe Bwana dhambi za matambiko.
Samehe Bwana dhambi za matambiko.
Tumechukua ng'ombe zako tukalisha mapepo, tumechukua mbuzi zako tukayapa mapepo, tukala na mapepo, tukafanya sherehe na mapepo,
Tumechukua ng'ombe zako tukalisha mapepo, tumechukua mbuzi zako tukayapa mapepo, tukala na mapepo, tukafanya sherehe kwa mapepo,
mapepo yakaleta balaa,
mapepo yakaleta balaa, yakaleta mikosi kwenye kazi zetu,
yakaleta mikosi kwenye kazi zetu. Wengine tukaozwa kwa mapepo,
wengine tukaozwa kwa mapepo, tukazini na mapepo, tukazini na mapepo, tukazini na majini,
tukazini na mapepo, tukazini na mapepo, tukazini na majini, tukaozwa kwa mizimu.
tukaozwa kwa mizimu.
Wengine tuna mimba za kipepo, tukitoka tunakwenda kufukua makaburi, makaburi ya watu waliokufa,
Wengine lakini tukitoka tunakwenda kufukua makaburi, makaburi ya watu waliokufa, tunawainua tena
tunawainua tena kwa ibada, tunawarudisha nyumbani.
kwa ibada, tunawarudisha nyumbani.
Leo mizimu imejaa nyumbani,
Hiyo mizimu imejaa nyumbani, imepiga watoto.
imepiga watoto. Leo tuna mazezeta,
Leo tuna mazeze, tuna mataira, tuna vichaa, tuna watu wanaongea wenyewe,
kuna vichaa, kuna watu wanaongea wenyewe, wengine wanapiga kelele usiku,
wanapiga kelele usiku, wanaitwa mizimu, wanasumbuliwa na mizimu.
wanaitwa na mizimu, wanasumbuliwa na mizimu. Samehe Bwana dhambi za matambiko.
Samehe Bwana dhambi za matambiko.
Tumechukua ng'ombe zako tukalisha mapepo, tumechukua mbuzi zako tukayapa mapepo, tukala na mapepo, tukafanya sherehe na mapepo,
Tumechukua ng'ombe zako tukalisha mapepo, tumechukua mbuzi zako tukayapa mapepo, tukala na mapepo, tukafanya sherehe pepo,
mapepo yakaleta balaa,
mapepo yakaleta balaa, yakaleta mikosi kwenye kazi zetu.
yakaleta mikosi kwenye kazi zetu. Wengine tukaozwa kwa mapepo,
Wengine tukaozwa kwa mapepo, tukazini na mapepo, tukazini na mapepo, tukazini na majini,
tukazini na mapepo, tukazini na mapepo, tukazini na majini, tukaozwa kwa mizimu.
tukaozwa kwa mizimu.
Wengine tuna mimba za kipepo, tukitoka tunakwenda kufukua makaburi, makaburi ya watu waliokufa,
Wengine lakini tukitoka tunakwenda kufukua makaburi, makaburi ya watu waliokufa, tunawainua tena
tunawainua tena kwa ibada, tunawarudisha nyumbani.
kwa ibada, tunawarudisha nyumbani.
Leo mizimu imejaa nyumbani,
Hiyo mizimu imejaa nyumbani, imepiga watoto.
imepiga watoto. Leo tuna mazezeta,
Leo tuna mazeze, tuna mataira, tuna vichaa, tuna watu wanaongea wenyewe,
kuna vichaa, kuna watu wanaongea wenyewe, wengine wanapiga kelele usiku,
wanapiga kelele usiku, wanaitwa mizimu, wanasumbuliwa na mizimu.
wanaitwa na mizimu, wanasumbuliwa na mizimu. Samehe Bwana dhambi za matambiko.
Samehe Bwana dhambi za matambiko.
Tumechukua ng'ombe zako tukalisha mapepo, tumechukua mbuzi zako tukayapa mapepo, tukala na mapepo, tukafanya sherehe na mapepo,
Tumechukua ng'ombe tukalisha mapepo, tumechukua mbuzi zako tukayapa mapepo, tukala na mapepo, tukafanya sherehe mapepo,
mapepo yakaleta balaa,
mapepo yakaleta balaa, yakaleta mikosi kwenye kazi zetu.
yakaleta mikosi kwenye kazi zetu. Wengine tukaozwa kwa mapepo,
Wengine tukaozwa kwa mapepo, tukazini na mapepo, tukazini mapepo, tukazini na majini,
tukazini na mapepo, tukazini na mapepo, tukazini na majini, tukaozwa kwa mizimu.
tukaozwa kwa mizimu.
Wengine tuna mimba za kipepo, toka tunakwenda kufukua.
Wengine lakini tukitoka Tunakwenda kufukua makaburi, makaburi ya watu waliokufa, tunawainua tena
Makaburi, makaburi ya watu waliokufa, tunawainua tena kwa ibada, tunawarudisha nyumbani.
Kwa ibada, tunawarudisha nyumbani.
Leo mizimu imejaa nyumbani,
Leo mizimu imejaa nyumbani, imepiga watoto.
imepiga watoto, Leo tuna mazezeta,
Leo tuna mazeze, tuna mataira, tuna vichaa, tuna watu wenyewe
kuna watu wanaongea wenyewe wenyewe, wengine wanapiga kelele usiku, wanapiga kelele, wanaitwa na mizimu, mizimu, wanasumbuliwa na mizimu.
wanapiga kelele wengine usiku, wanaitwa wanasumbuliwa na mizimu.
Samehe
Samehe Bwana dhambi za matambiko.
dhambi za matambiko, Tumechukua ng'ombe zako, tukalisha mapepo, tumechukua mbuzi
Tumechukua tukalisha mapepo, mapepo, tumechukua mbuzi zako,